Morning.
Thank you very much. Karibu sana.
Asante sana.
We are ready again. After, I can say, a few hours, we need to prepare for another game for NBC Premier League. Today we'll try to determine who is the player who are the best and work a little bit in this game. We analyze already this team. It's coming from a big win at home. It's a team who I think they lost only one game. They draw 4, I think.
Four games.
Yeah, what is looking very, very difficult in the defensively aspect. But we need to work in that, and we know always how we need to fight in for to win a game. I expect it will be a tough game, and we need to be very, very focused and how we play tomorrow in Chamazi.
Thank you, coach. Coach, you are going to play against a team whereby the first league against JKT, you won 5-0. Now this time around, they've got very new coach. They have got very different style of playing. How difficult will it be for you to unlock their defense and to score more goals like you did previous season?
It's always the same. The previous season is a previous. Like as you say, they have a coach. What I saw from them, they play a little bit different style. They like to build in from the back. They use very well the white in the pitch. I'm a coach who I make homework. Don't believe. I don't think, but I think will be difficult, especially because they becoming in the previous game they didn't score goals as well. They didn't concede, but they didn't score goals. But the last game they opened the door and they scored 4 goals. And will be difficult, but I think will be very, very good game because I can guess this coach like this type of football, like play, and for sure they will very tough defensively, but they want to play. I think they want to attack as well, and will be a nice game to play, no doubt. But it's up to me and the players how we can open space and try to create most chances possible to try to score and win the game. But me, I don't think to score a lot of goals last time, because as well we draw against them. Huh? Don't forget in last season.
Yeah. Maswali kwa mwalimu kuelekea mchezo kesho. Karibu.
Asante coach, you are going to play against JKT coach who is very good in tactical display. So far, can you say it's a game of tactical approach?
I respect all the coaches. All games that are tactical, huh? Because every single coach analyze and try to do a game plan for to win the game. This is no doubt. I don't know this coach. I only know for what is doing in this team now. But for sure, yes, it will be a battle. Always is a battle in the tactical side. Sometimes, as a coaches, we can make a mistake. We can be right. We can make a change. We can change the game during the game on the second half. But there are some strategy with you put in place. But at the end of the day, it's the player who decides. Sometimes coaches, we cannot have control all the game. There are something, for example, bad decision the referee, bad decision, bad action on one player. Sometimes it's lucky, and it's not about tactics or strategy. It's football, and for that it's very nice this game. No? But I think I expect a very, very nice game and difficult game.
Swali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho.
Coach, there are many players who will not be in the game tomorrow.
You work for JKT or if I there any player, I will not say. But you know, we play a big, big derby Saturday. Sunday morning we were in the gym already, eh? And today we will train. And I will have, I saw before, I will have clear which player is in good condition this afternoon. But Honestly, if I have some player, I will not say to you.
Thank you, coach.
Thank you.
No, sasa niweze kumkaribisha mchezaji coach. Thank you. Yeah. Welcome the players so that I can speak for the media. Naam, shukrani sana, na sasa naweza kumkaribisha mchezaji aweze kuzungumza na wanahabari wao kama wachezaji, saikolojia ikoje kuelekea mchezo wa kesho. Sasa ni Abu Twalib Mshery atakwenda kuzungumza nasi. Abu Twalib, mkiwa kama wachezaji, saikolojia ikoje licha ya kupata matokeo mchezo uliopita, mnakwenda kucheza na JKT hapo kesho?
Saikolojia yetu bado ipo vizuri na bado tunafikiria kwenda kushinda mchezo unaofuata kwa sababu bado tunahitaji pointi 3 kuweza kujiweka katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi.
Maswali kwa mchezaji?
Mshery, mara nyingi au kama sio mara zote, kutoka mechi kubwa kama Simba, Yanga, mechi inayofuata ni kama mmekuwa mmeridhika na matokeo ambayo mmepata mechi iliyopita, hata namna kupambana inakuwa ni tofauti, maanake iko chini dhidi ya JKT Tanzania. So far unaiona imebadilika au mkiingia mentality yenu?
Niseme kwamba hakuna timu ambayo inaingia katika mchezo wote kwenda kupoteza au kusare, lakini mentality yetu ni kwenda kushinda mchezo huu, na JKT sio timu mbaya, ina wachezaji wazoefu nao wanakuja kuweza kushinda katika mchezo dhidi yetu. Kwa hiyo sisi tupo makini na kwenda kufuata mfumo au maelekezo ya mwalimu.
Swali kwa mchezaji?
Na Mshery, mnaenda kukutana na timu ambayo mchezo uliotamatika mmepata ushindi kwa jumla ya goli 4. Ni kama wachezaji mmefanyia kazi kiasi gani kuhakikisha mnapata matokeo chanya dhidi yao?
Hatutoangalia kwamba mechi hiyo iliyoisha ilikuwaje, lakini tutaenda kwa discipline na kuwaheshimu kwa sababu ni timu ambayo ina wachezaji wakubwa na wazoefu, na sisi tutaenda kama mwalimu alivyotuagiza kuweza kufanya vizuri na kupata pointi 3 katika mchezo huo. Kwa hiyo swala la kushinda sisi hatuwezi kulifikiria sana.
Abu Twalib, mashabiki na wapenzi wa Young Africans, tunazungumzaje kuelekea mchezo wa kesho?
Ni tuwaombe na kuwasisitiza kuweza kujitokeza kwa wingi katika mchezo huu kwa sababu ni muhimu sana na ni mchezo ambao utatupatia pointi 3 za kwenda kufika mbali zaidi katika pointi ambazo tunaweza kuzipambania.
Shukrani sana.
Shukrani.
Thank you so much. Coach, thank you so much. Naam, Abu Twalib Mshery akiwa na